Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu.
Ulimwengu wa kimichezo ndio ulimwengu mzuri zaidi. Hii ni Gen X Online TV. Hapa ni sehemu special ambapo mimi na wewe tunakuwa tunajuzana habari za kimichezo na zote ambazo zimeweza ku make headline. Kama unavyofahamu, klabu ya Yanga jana waliweka press conference ambayo waliweza kuzungumza mengi sana juu ya maendeleo au mwenendo mzima wa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Yote kwa yote, ukitamani kufahamu ni kipi ambacho nahitaji hapa kukuletea, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi iwe easy kabisa kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo hapa tunakwenda kujuzana. Story kubwa inayohusu club ya Yanga, kitu kikubwa ni jana ambapo walikuwa wamezungumza na waandishi wa habari, lakini story kubwa ni kwamba hawaridhishwi na maamuzi ambayo yanakuwa yanatolewa na marefali ambao wanakuwa wanachezesha michezo yao dhidi ya michezo mingine, ikionyesha kwamba kuna hali ya upendeleaji. Lakini pia vile vile kwa stori hiyo ameonekana Manara kuzungumza ndani ya dakika kadhaa akiwa ana kama hali fulani ya kuhujumiwa kwa klabu ya Yanga katika michezo yao ili mradi kupoteza. Yote kwa yote, sisi tukaona si vibaya, wacha tukupe details na habari nyingi ili mradi ufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri kuhusu masuala ya kimichezo. Usisahau tu kusubscribe hapa hapa kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe kwanza kufahamu mengi kuhusu masuala ya kisoka. Ibara.